Sawa, hawa unaowatazama hapa ni wanachama na mashabiki wa Young Africans ambao wanatokea tawi la Gerezani, wanajiita watoto wa mjini. Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba, kwema kabisa.
Kwema? WANANCHI, mbona mna furaha? Kila ninapokutana na mtu wa Yanga anacheka tu.
Tuna furaha kwa sababu kuna kitu ambacho hakijatokea miaka 30 iliyopita. Kuingia fainali sio kitu masiara. Miaka 30 iliyopita ndo tuliingia fainali kwenye nchi hii. Sasa na sisi tumeonyesha maajabu, tumeingia kwenye fainali.
Kipindi hicho ulikuwa na umri gani?
Mimi nilikuwa na miaka 30.
Kipindi hicho kipindi ambacho 93 hiyo ambapo wanasema Simba alicheza fainali.
93. Ndio, nilikuwa na miaka 30.
Miaka 30.
Mpaka sasa hivi na miaka 60.
Kwa hiyo unaishuhudia tena fainali.
Naishuhudia tena fainali. Na hii ya klabu yangu, na tunataka kuonyesha maajabu zaidi.
Lakini hii ya klabu yako
Ile ilikuwa ilipita.
ilipita.
Hii fainali na kombe linabaki hapa.
Ile ilipita bila goli.
Ile ilipita bila kombe. Jamaa wale si unajua mambo yao. Lakini sisi tunataka kuwaonyesha kwamba huwezi kufika fainali alafu kaachia kombe. Lazima uchukue kombe.
Mna furaha kana kwamba kinachowafurahisha kinaenda kutokea, kwamba furaha itazidi.
Tuna uhakika huo. Ndio maana tunafurahi kwa sababu tunajua kinachoendelea kutokana na nini? Tuna uongozi ambao uko makini na wenye mipango thabiti. Tuna wachezaji makini, tuna wanachama, tuna mashabiki na wapenzi na wanachama makini, na tuna viongozi si wa klabu tu, hata wa nchi makini. Ukiangalia sasa hivi rais wa nchi anaonyesha mapenzi ya kiasi hicho, iweje kombe lisibaki hapa? Kwa hiyo umakini wa viongozi kuanzia wa nchi, viongozi wa klabu, viongozi wa matawi, viongozi mashabiki na watu wengine wote. Umakini huu unapelekea lazima tunaomba Mungu atusaidie, maana hatuwezi kufurahi namna hiyo afu tukalia. Kwa hiyo tunaomba furaha hii iwe furaha iendelee, na nasema tuko kwenye shirikisho, kombe la shirikisho, lakini tunataka kuonyesha tukiingia kwenye ile klabu bingwa tutafanya kuliko hivi.
Furaha iendelee. Kwa hiyo hapa mnaonyesha tu kwamba fainali tumeweza kuingia shirikisho, klabu bingwa tunakuja.
Tunakuja na tunakuja, tutafanya maajabu kuliko haya, kwa sababu kule watu watakuwa wanapigwa goli tatu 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 mpaka tunachukua kikombe.
Tunaanza na USM Alger hapa nyumbani Benjamin Mkapa. Nataka kufahamu tu wanachama wako wa tawi la Gerezani wamejiandaje kuhakikisha kwamba siku hiyo mapema kila mtu kavaa uzi wake wa Yanga ni kwa Mkapa, hamna anayebaki nyumbani.
Wanachama wa tawi letu wa Gerezani, mimi ni mlezi wa tawi la Gerezani, ni wanachama wa ajabu sana, kwa sababu ni wanachama wenye hamasa ambayo huwa nafanya utafiti kwenye matawi mengine. Kwa kweli wale vijana wa tawi la Gerezani wana hamasa sio ya kawaida, kwa sababu wanaweza kwenda popote. Hata hii ya kwenda Algeria, kama tutapata nafasi ya kwenda, tuna watu kama 10 tumeandaa waende, lakini tunasikilizia tu mipango ikoje. Si unajua ndege ile ndege aliyotoa mama.
Kuna ndege.
Ile ndege aliyotoa mama, sisi tunaomba watupe nafasi 10. Tunakwenda kuonyesha kwamba Gerezani ni watoto wa mjini na wanaweza. Tuko kidigitali zaidi. Kwa hiyo nakuhakikishia tumefurahi na vijana Gerezani, tawi la Gerezani wako imara wakati wowote. Hivi kuna watu kwenye tawi la Gerezani unajua hawajalala toka tumeingia fainali.
Kwa nini watu hawalali?
Wanahaha kutafuta ushindi.
Oya, Mwarabu akija kwa Mkapa anapasuka kweli.
Anapasuka kwa sababu ushindi mwanangu ni kunongonezee.
Mnong'onezi.
Off mic eh? Ni kwamba umezima eh?
Off mic hii nimezima hii hawasikii. Nimezima hawasikii.
Aya, kama umezima sasa ni kunongonezee. Ushindi sio wale kina Mayele tu pale. Lazima utengeneze mazingira. Kuna ushindi, yani kuna maandalizi ya nje ya uwanja na maandalizi ya nabi ya kuendea kwenye uwanja.
Nje Kanipa za ndani.
Maandalizi ya nje ya uwanja maana yake labda ule mayai uweze kuwa na sauti ya kuweza kushangilia. Wewe umeenda mbali.
Kumbe hiyo ndo siri. Maandalizi hayo ya nje ya uwanja kwamba mtu ale vizuri, kama asubuhi ameenda kanisani, ametoka, amepigilia pamba.
Nje ya uwanja. Ale vizuri. Ameenda kuomba Mungu, watu wameenda kanisani, wengine wameenda misikitini, wengine hivyo. Ndio maandalizi ya nje ya uwanja. Maana yake naona mwanangu nilivyosema maandalizi ya nje ya uwanja.
Kuna maandalizi gani tena?
Kwa hiyo mimi nashukuru na hapa tupo leo tunataka yani
Una uhakika kwamba Mwarabu anapasuka Benjamin Mkapa?
hatoki mwanangu. Mwanangu hatoki kama walivyokosa kutoka wengine, kwani yeye nani?
Mwarabu atoki.
Yeye si kama tunataka kumuonyesha kwamba Mwarabu alikuwa mimi si kwamba naibeza timu. Timu nzuri, kali, kwa kweli heshima zote tunaipa, lakini ili Na sisi tunahitaji heshima.
Wajua kama kuna wakina Mudathiri, wakina Shua Boy, wakina Aziz.
Tunaamini wao ni
Mkitaji wachezaji wenu mna?
tunafurahi. Si hatuzungumzii Mayele, manake usimpe lawama, usimpe Mayele tu peke yake. Kwa muunganiko ule kwa wachezaji wale. Na bahati nzuri mfungaji tunaye, mziliaji tunaye. Kwa sababu Yanga nikwambie mwanangu, tuko zaidi wanasema mchezaji wa 12 shabiki. Sisi tuna wachezaji 13. Na wachezaji 13 kwa sababu gani? Wale pale 11, shabiki 12, alafu kuna mtu mmoja anakuwa wa 13.
Na Yanga sasa hivi nimegundua kitu. Mbona mnatembea na vitabu vitabu?
Sijakutajia mchezaji wa 13.
Tumalize.
Mchezaji wetu wa 13 ni Diarra.
Diarra mchezaji wa 13.
Anakaribia kufunga goli, unajua anatoa assist.
Kwani kwenye wale 11 hayupo?
Yumo, alafu tena anaongezeka yule. Anaongezeka
Mchezaji
yule ana nafasi mbili pale.
ana nafasi mbili. Anakaba, anazuia golini asifungwe.
Anazuia, anatoa pasi, anakaribia kufunga goli. Yule ni wa 13.
Yanga mnaringa.
Tunaringa kwa sababu kwa kweli akili ipo kuanzia kwa viongozi, mashabiki, wachezaji na mtu yoyote anayeipenda Yanga ujue yuko vizuri. Yuko vizuri kama unavyoiona Yanga.
Na siku hizi mbona mnatembea na vitabu vitabu hivi? Au ndio kwamba nyie mambo yenu yote yapo kiakili akili?
Hapana, kama nilivyokuambia mimi ni mlezi kwa sababu sisi pia tuna majukumu mengine nje ya tawi. Kwa hiyo kutokana na tukio hili mimi nimetokea kwenye majukumu yangu mengine, nikaona siwezi kuwaacha vijana na mimi acha nishiriki kwenye jukumu hili la tiketi. Kwa hiyo ndio maana unanikuta niko hivi, sio kwamba wakati wote tunakuwa na hivi. Sisi tuko vizuri.
Mko vizuri wana Yanga.
Tuna uongozi, tuna uliokamilika, masuala ya kihusu tuna wenye viti, makamu na mwenyekiti, tuna katibu kwa hiyo ile mfumo wote wa kiutawala kwetu umekamilika.
Mnawakaribisha watani siku hiyo, pengine waje kutazama burudani yenu tarehe 28.
Watani tunawakaribisha, lakini
Wavae jezi zao au wavae jezi za Yanga?
watakavyotaka. Hata wakitaka kuvaa jezi ya huyo anayekuja wavae.
Ya Mwarabu tena.
Hawavae demokrasi, sisi hatuwaziwii. Tunawapa uhuru na tunawakaribisha, lakini tunawaomba watuombe. Ukiwaambia watuombee, wao wanatuombea dua mbaya. Sasa watuombee dua nzuri, kwa sababu sisi tunawakilisha nchi. Ukiwaambia watu jamani tuombeeni, basi wanakaa wanaomba dua mbaya kwetu. Wasifanye hivyo. Tunapowaambia watuombee, waiombee Yanga kwa sababu inawakilisha nchi. Watuombee dua nzuri, sio dua mbaya. Wakiombea dua mbaya, ujue wanaiombea dua mbaya nchi. Sasa kama wao hawana uzalendo, wakati sisi wananchi ndio tunauzalisha uzalendo. Uzalendo kwanza. Sisi ni wananchi na wale wazalendo, sisi ndio wenye nchi. Sasa unamwombea dua mbaya mwenye nchi, si unajitafutia matatizo bwana?
Jitafutia balaa. Kwa burudani siku hiyo itakuwa nzuri kabisa.
Unajitafutia balaa. Kama kawaida.
Kikosi chako fresh kabisa.
Kikosi kiko fresh na wanasema mpira magoli.
Mpira magoli.
Na magoli yataonekana.
Itaonekana siku hiyo.
Sio chenga watu wala alafu wao watufunge sisi, hilo halipo.
Nyinyi mnataka vyote.
Tunataka vyote. Yaani hii jambo ambalo linafanywa na nchi, linasimamiwa na nchi. Angalia nchi ilivyoamka. Mkuu wa mkoa anaongea nani, kila kiongozi wote, viongozi wote wanaongea kuhusu Yanga. Nchi sasa hivi inazungumza kuhusu Yanga. Hatuwezi kufanya mchezo.
Hamwezi kufanya mchezo.
Niko na katibu wetu hapa na mama
Katibu naye atazungumza hapa kuhusiana na mchezo huo. Ni wana Yanga hao wanatamba kuhusiana na mchezo wao wa fainali.